Kwa mwaka 2023/24, mambo mengi ambayo tulikuwa nayo mwaka jana tunaendelea nayo, kwa sababu tunaamini yakikamilika barabara ndipo tutakuwa tumefanya mabadiliko ya dhati kabisa kwenye sekta ya ushirika. Na mojawapo kubwa kabisa ni uwekezaji katika mfumo wa kisasa wa kidijitali ili kuongeza ufanisi na utendaji katika vyama vya ushirika pamoja na mamlaka za usimamizi. Kwa hiyo hiyo ndio ajenda yetu ya kwanza, kudigitalize, kuifanya ushirika kuwa kidijitali. Nimekwisha kuelezea kwamba vyama vyote vya ushirika sasa hivi vinatakiwa kupata huduma zake zote. Kama unaanzisha chama, kama leo hapa mtatoka mnataka kuanzisha chama chenu au kile kikoba chenu mnataka kukitransform kuwa SACCOS, manake mtaingia kwenye mfumo, mtaomba na mtajibiwa na mtapata leseni yenu au cheti chenu kupitia kwenye mfumo. Lakini huduma zote mtapata pale. Lengo ni kuongeza uwazi kwenye vyama vya ushirika ili tuweze kwenda mbele. Lingine ni kuhakikisha mchakato wa uanzishwaji wa Benki ya Taifa ya Ushirika inakamilika. Kama nilivyokwisha kusema kwamba malengo yetu ni kwamba kabla ya kuisha, kwa maana ya mwaka huu, kwa maana ya Disemba, sio mwaka wa fedha, tutakuwa tayari tumefanya uzinduzi wa benki ya ushirika. Tunayo mikakati. Mtu anaweza kusema kwamba mmefika bilioni 6 mnaenda 15 itakuwaje? Lakini wanaushirika wanachangia au wananunua hisa kutokana na mauzo ya mazao yao wanayolima wao. Kwa hiyo hii bilioni 6 sehemu kubwa imetoka kwenye vyama vya akiba na mikopo ambao wao msimu wao unaisha mwezi wa 12 ndio wanafanya mikutano yao SACCOS. Lakini vyama vya kilimo ndipo saizi vinakusanya na kununua hisa kwenye benki ya ushirika. Kwa hiyo hatuna wasiwasi kabisa kwamba sasa hivi tuko kwenye pamba, masoko yanaendelea, tuko kwenye tumbaku, masoko yanaendelea, lakini pia korosho by mwezi wa 10, mwezi wa 9 watakuwa wanaendelea. Chai na mkonge wanaendelea. Kwa hiyo tumejipanga kuhakikisha kwamba tunakuwa na benki ya ushirika. Benki hii ni uwekezaji, kwamba hawa wanaushirika watakuwa wamewekeza. Kwa hiyo thamani ya ushirika itaongezeka, lakini itakuwa inalinda hawa wanaushirika. Unajua wakati mwingine tukienda maeneo mengine kutafuta mikopo na nini, tunakuwa na changamoto ya riba, na wakati mwingine benki zingine hazituelewi, hazijui kwamba sisi wakulima wavuvi tuna special characteristic ambazo zinatakiwa ziangaliwe, sio tu kutuchukulia kama wafanyabiashara wengine. Kwa hiyo tunaamini benki yetu itakuwa ni msaada mkubwa, haitafanya kazi yenyewe, itafanya kazi na benki zingine. Hata sasa tunashirikiana na CRDB, tunashirikiana na TADB kuhakikisha kwamba tunakuwa na benki ya ushirika. Kwa hiyo sio kwamba itafanya kazi yenyewe, itafanya kazi kwa kushirikiana na benki mengine, lakini pia na taasisi zingine za kifedha, lakini kwa kulenga kuboresha upatikanaji wa fedha kwa wakulima, wavuvi, wafugaji, lakini pia na wale tunasema wafanyabiashara wadogo wadogo ambao wanahitaji huduma ndogo ndogo. Lakini lingine ni kuhamasisha mfumo wa ushirika kujiendesha kibiashara. Tumesema sasa hivi kwenye masoko na nini tunatumia sana mifumo mitatu, kwa maana ya stakabadhi, direct sale, lakini pia na mikataba. Lakini tunadhani umefika muda sasa wa kuongeza thamani ya mazao, lakini pia kuvifanya vyama vya ushirika vifikirie kibiashara zaidi. Ndio maana kwenye maelezo yangu ya awali tumejikita pia kwenye kuhamasisha viwanda na kuongeza thamani. Kwa mfano kama ni ufuta, kwa nini tuuze ufuta ukiwa raw? Kwa nini tusiongeze thamani? Kwa nini tusiuchambue? Kwa nini wengine wasiende kwenye kutengeneza mafuta ya ufuta? Vile vile kwa korosho, kwa nini tuuze korosho ambayo haijabanguliwa? Kwa hiyo ndiko huko ambako sasa tunaanza kwenda kwamba vyama vianze kufikiria kufanya kazi kibiashara zaidi. Kwa nini alizeti wakulima wasitumie vyama vyao ushirika kutengeneza mafuta badala ya kuuza alizeti maeneo mengine? Kwa nini wasiuze mafuta na vitu kama hivyo? Kwa hiyo tunaanza kubadilisha mwelekeo ili vyama vyetu viende kibiashara na sio kubaki kwenye kutoa huduma tu. Lakini pia tunakamilisha, na naamini kabla ya mwezi wa 9 tutakuwa tumepeleka maboresho ya sera na sheria ya usimamizi wa vyama vya ushirika kwenye kwa mamlaka zinazohusika kwa maana ya Bunge kwa ajili ya kuboreshwa. Na sasa hivi zoezi linaendelea kuchukua maoni na kutengeneza utaratibu wa kupeleka zile nyaraka mbele kwa ajili ya kupitishwa. Lingine Tumejikita sana kuhakikisha kwamba ushirika usibaki tu kwenye kilimo. Mmeona karibu asilimia 60, 70 ya vyama vya ushirika bado viko kwenye kilimo, baadaye tuna fedha, lakini maeneo ya mifugo, uvuvi, nyumba, maliasili bado kidogo hatujafanya vizuri sana. Kwa hiyo mikakati yetu pia ni kuhamasisha kwa kushirikiana na hizi wizara zinazohusika kuhakikisha kwamba tunakuwa na ushirika kwenye maeneo mengi, lakini pia kwenye zile kada tunasema makundi maalum, vijana, lakini pia na akina mama waweze kutumia mifumo ya ushirika. Akina mama ni muhimu sana kwa sababu ukienda kwenye maeneo ambayo wanalima kahawa.